Klabu ya soka Polisi Tanzania inayoshiriki ligi daraja la kwanza Tanzania bara msimu huu imewaomba mashabiki mkoani Kilimanjaro kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuiunga mkono kwenye mchezo wake dhidi ya Mtibwa Sugar ya Morogoro unaotarajiwa kuchezwa Oktoba 20 mwaka 2024. Wakizungumza na vyombo vya habari siku moja kabla ya mchezo huo ambao utachezwa katika dimba la Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi MoCU, Polisi Tanzania wamesema kwa sasa mwenendo wao katika championship hauridhishi kutokana na sababu mbalimbali ikiwamo ya ukosefu wa mashabiki wa kutosha.
Kwa majina naitwa Bernard Fabian, ni mwalimu mkuu wa timu ya Polisi Tanzania. Sisi kama Polisi kwa ujumla maandalizi yetu mpaka sasa yamekamilika. Ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu kesho atuamshe salama ili tuweze tukakamilishe hii mission ambayo nafikiri tumeiandaa kwa wiki nzima kwa ajili ya kucheza na Mtibwa Sugar. Kwanza kiufundi sisi tumejiandaa kwa sababu tumeshacheza mechi nne mpaka sasa, tunaenda kwenye mchezo wetu wa tano. Ukiangalia matokeo yana uwiano sio mbaya sana, pia sio mzuri sana. Tumepoteza mechi mbili away, yeah, nyumbani sorry, lakini tumeweza kupata matokeo mazuri kwenye mechi za away. Tuna deni Kilimanjaro of course, kwa sababu kama umeweza kupoteza mechi mbili nyumbani ina maana una deni. Mechi ya tatu nyumbani hutakiwi kupoteza. Kwa hiyo tunajua tuna deni kwa wana Kilimanjaro, lakini mwisho wa siku wao pia tunawadai, kwa sababu toka tumeanza mechi ya kwanza, mechi ya pili, mahudhurio yao wana Kilimanjaro kwa kweli hayaridhishi, kwa sababu hawaji uwanjani kusupport timu na timu ni ya kwao, jina ni la Polisi, lakini timu ni ya kwao Kilimanjaro. Lakini mahudhurio yao nafikiri pia ni yangekuwa ni muhimu sana kwenye kuchagiza hizi mechi. Kwa hiyo niwaombe tu waje kwa wingi wasapoti vijana, na imani uwepo wao utasababisha sisi tuweze kupata matokeo pia kwenye mchezo wa kesho.
Aidha, Polisi Tanzania wamesema championship ni ngumu, inahitaji kuungwa mkono kikweli kweli, kwani kila mchezaji anatamani siku moja timu irudi ligi kuu.
Maandalizi kwa sababu viongozi wanapokuja kila wakati wanatusii na wanatupa morali ili tupandishe timu yetu. Kwa hiyo wachezaji nao wana morali na pia wanafikiria sana ligi kuu. Baadhi ya wengi hawajawahi kucheza Premier League, kwa hiyo wanaiwaza sana na sisi tucheze Premier League. Kwa hiyo kila wakati wanafikiria Premier League.
Kwa upande wao Mtibwa Sugar wameweka bayana kuwa wapo tayari kwa mchezo huo licha ya kuongoza msimamo wa championship, lakini wanatarajia upinzani utakuwa mkali dhidi ya Polisi Tanzania.
Hiyo sisi tuna respect kwa tulipo Championship, tuna respect kwa opponent wetu ambao tunakutana nao na ni timu ngumu tunajua. Kwa hiyo tumejiandaa ki Championship kuweza kuhakikisha tunaweza kupata alama nzuri na kuweza kurudi ligi kuu.
Oscar Masai, team captain wa Mtibwa Sugar. Na kikubwa ni tuseme tu msimu uliopita tulikuwa tuna msimu mbaya na ndio maana tumeweza kushuka daraja, lakini kikubwa tumejiandaa msimu huu. Sisi kama timu malengo yetu ni kuirudisha timu ligi kuu. Lugha yetu ni kushinda tu ili tuweze kurudi ligi kuu, kwa sababu ili urudi ligi kuu lazima ushinde mechi zako. Kwa hiyo tumejiandaa kushinda kila mechi ikiwemo mechi ya kesho. Tunajua itakuwa ni mechi ngumu, lakini tumejiandaa kushinda.